بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الوقفة السادسة: تودده صلى الله عليه وآله وسلم وتلطفه وعنايته بأهله. Tumefikia alwaqfatu as-sabi'a, tahammuluhu sallallahu alayhi wasallam wa sabruhu, uvumilivu wake Mtume sallam na subra yake kwa ahli zake. Qala hadha ad-doktor: ta'ammal fima rawahu an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu fi tahammulihi sallallahu alayhi wasallam wa sabrihi. Fikiria hadithi aliyoipokea An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu katika uvumilivu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na subra yake. Faqal: ista'dhana Abu Bakr ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliomba idhni Abu Bakar kuingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasami'a sauta Aisha aliya, akasikia sauti ya mama Aisha iko juu. Falamma dakhala, alipoingia Abu Bakr as-Siddiq, tanawalaha liyaltimaha, alikusudia kumpiga kofi binti yake Aisha. Waqala, na akamwambia, ala araki tarfa'ina sautaki ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mbona nakuona unainua sauti yako juu ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, sauti yako iko juu. Faja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yahjizuhu ay yamna'uhu, akawa mtume sallallahu alaihi wasallam anamzuia Abu Bakr as-Siddiq hatta la yadhriba Aisha, ili asimpige Aisha. Fakharaja Abu Bakr mughlaban mimma raa, akatoka Abu Bakr Siddiq hali ya kukasirika kwa ile hali aliyoiona. Faqala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akamwambia mama Aisha radhiyallahu anha, kaifa raaitini anqadhtuki min dhalika ar-rajul, unaona jinsi nilivyokuokoa na mtu yule, yani baba yako. Baba yako alikuwa kupige, lakini nimekuokoa na kipigo cha baba yako. Kaifa raaitini anqadhtuki min dhalika ar-rajul. Famakatha Abu Bakr ayaman, akakaa Abu Bakr Siddiq siku kadhaa. Thumma jaa ila baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha akaja katika nyumba ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wasta'adhana alayhi, akaomba idhni ya kuingia. Fawajadahuma qad istalaha, akawapata wameshapatana. Abu Bakr Siddiq akampata binti yake Aisha na mtume sallallahu alaihi wasallam wameshapatana. Faqala lahuma, akawaambia, adkhilani fi silmikuma kama adkhaltumani fi harbikuma, niingizeni na mimi katika usalama wenu na sulhu yenu kama mlivyoniingiza katika ile vita vyenu. Kabla hamjapatana mimi nilikuja nikaona bado kuna moto hapa, kuna vita. Sasa hivi niingizeni pia katika hii sulhi yenu mliopatana. Faqala lahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akamwambia Abu Bakar Siddiq, qad fa'alna qad fa'alna, tumefanya hivyo tumefanya hivyo, yani tumekuingiza katika sulhi yetu, kwamba wewe pia umeshiriki katika kusuluhisha tatizo lililokuwa baina yetu. Fatahammuluhu sallallahu alaihi wasallam hadha, uvumilivu wake Mtume sallam huu, fihi ta'limun, una mafundisho, bi anna sabra amrun fi ghayati al-ahamiyya, Kwamba subra ni jambo lenye umuhimu mkubwa, maa taghaful, pamoja na kughafilika, wa shay'in min almawadda, na sehemu katika mapenzi. Subra ya Mtume sallam ina mafundisho kwa Waislamu kwamba subra ni jambo lililo na umuhimu mkubwa, maa taghaful, pamoja na kughafilika na mambo mengine, wa shay'in min almawadda, na pia kuwe na sehemu katika mapenzi. Huku unasubiri unavumilia maudhi, huku bado mapenzi yapo, mapenzi hayajaondoka, na ughafilike na makosa yale ya yule mke, au mke naye aghafilike na makosa madogo madogo ya mume. Kila mmoja anatakiwa asubiri, kila mmoja awe na subra, kila mmoja awe mvumilivu na aghafilike na yale makosa madogo madogo, na iwe pia kuna sehemu ya mapenzi ndani yake baina yao wawili. Alwaqfatu thamina birruhu sallallahu alayhi wasallam bizawjatihi wa ahlihinna wa sadiqatihinna, wema wake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wake zake na ahli zao na marafiki zao. Wema wake Mtume sallallahu alayhi wasallam bizaujatihi, kwa wake zake, wa ahlihinna, na jamaa zao, familia zao, wake hao, wa sadiqatihinna, na marafiki zao. Pia Mtume alikuwa akiwafanyia wema wote hawa. Min husni ishratihi wa wafaihi sallallahu alaihi wasallam liazwajihi, ni katika uzuri wa kukaa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwatekelezea wake zake, annahu kana la yansa Khadija radhiyallahu anha hatta ba'da wafatiha, ni kwamba Mtume alikuwa hamsahau mama Khadija radhiyallahu anha hata baada ya kufa kwake. Faqalat lahu Aisha radhiyallahu anha marra, mama Aisha radhiyallahu anha akamwambia Mtume mara fulani, kaannahu lam yakun imra'atun fi dunya illa Khadija, kama kwamba hakuna hapa duniani mwanamke yeyote isipokuwa Khadija, sababu unamkumbuka sana na kumtaja sana, kama hakuna mwanamke mwingine duniani isipokuwa huyo Khadija. Wadhalik likathrati ma sami'at min thanai rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala Khadija radhiyallahu anha. Kwa nini kasema hivyo mama Aisha? Kwa sababu ya wingi wa anavyomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimsifu mama Khadija radhiyallahu anha. Kwa kila anapomkumbuka na kumsifu mama Aisha ndo akamwambia hivyo, kaannahu lam yakun imra'atun fi dunya illa Khadija, kama hakuna hapa duniani mwanamke yoyote isipokuwa huyo Khadija. Fakana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, akawa Mtume anasema innaha kanat, innaha wa kanat, alikuwa kadha, alikuwa kadha, ayuthni ala Khadija radhiyallahu anha, Mtume anamsifu mama Khadija radhiyallahu anha, wa kana liya minha alwalad, watoto wametokana na huyo mama Khadija, watoto wangu wametokana na Khadija, kwa hiyo sina budi kumsifu na kumkumbuka mara kwa mara. Kwa hiyo kama mama Aisha lilikuwa likimuudhi hilo la kumsifu Mtume, kumsifu mama Khadija radhiyallahu anha. Waqadimat marratan ukhtuha Halatu bintu Khuwailid radhiyallahu anha, alifika mara fulani dada yake mama Khadija Hala bintu Khuwailid alifika pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasta'dhanat min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akaomba ruhusa ya kuingia kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ona, kila anayekuja anaomba ruhusa, ni sunna, ni sunna, ni sunna kuomba ruhusa kuingia katika nyumba ya mwenzako, aidha ni dada yako au nani wako. Sunna ni istidhan. Nyumba yoyote ya Muislamu sunna ni istidhan, kuomba idhni ya kuingia, kama alivyosema Mtume sallam, alistidhanu thalath, kuomba ruhusa ya kuingia ni mara tatu. Fa in udhina, ukiruhusiwa ingia, wa illa farja, kama hujaruhusiwa nenda zako.
Unapiga kengele, umepiga mlango mara tatu, wenyewe wamekusikia lakini hawafungui, nenda zako, pengine wana mambo yao mengine wenyewe huko. Lakini sio ukazane tu mara 10 hapo na kugonga mlango mpaka uvunjike mlango huo, la, sio sunna, haitakii Muislamu hivi. Alistidhan thalath. Idhan akaomba idhni kwa Mtume wa Allah sallam, fadhakaratuhu bi Khadija radhiyallahu anha. Huyo Hala akamkumbusha na kumkumbuka mama Khadija radhiyallahu anha, wa Aisha radhiyallahu anha mawjuda, wakati huo mama Aisha radhiyallahu anha yupo. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Allahumma Hala bintu Khuwailid. Pale anapopiga hodi tu na kutaka ruhusa ya kuingia, Mtume akasema Allahumma Hala bintu Khuwailid, e Mola wangu mjalie huyo ni Hala bintu Khuwailid, dada yake mama Khadija radhiyallahu anha. Asema hapa chini istadhanat Halatu bintu Khuwailid ukhtu Khadijata radhiyallahu anha ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, fa'arifa istidhana Khadija fartaha lidhalik. Alipomsikia sauti ya dada yake, Mtume akajua na kukumbuka ile kuomba ruhusa kwa mama Khadija, fartaha lidhalik, akapumzika kwa hilo. Faqala Allahumma Halatu bintu Khuwailid faghirtu, mama Aisha sema faghirtu, nikaona wivu. Faqultu, nikasema wama tadhkuru min ajuzin min ajaizi Quraish, una nini wewe ukumbuka vinyanya katika vinyanya vya Makuraish? Hamra'u shidqain, mwekundu wa shidqain. Shidq ni hizi sehemu za uso. Halakat fi dari, ameshafariki muda uliopita. Fa abdalaka Allahu khairan minha, Allah amekupa badali mke bora kuliko yeye. Anakusudia nafsi yake. Ndio hii. Faqalat Aisha ma tadhkuru min ajuzin, wamtajia nini kinyanya yule? Taksidu anna Khadija radhiyallahu anha min ajaizi Quraishin, anakusudia kwamba mama Khadija radhiyallahu anha ni katika vinyanya vya Makuraish. Abdalaka Allahu khairan minha, Allah amekubadilishia mke bora kuliko yeye. Anakusudia nafsi yake. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma abdalani Allahu khairan minha, Allah hajanibadilishia mke bora kuliko yeye. Innaha amanat bi idh kafara bi an-nas, Mama Khadija aliniamini wakati watu wamenikufuru, Makuraishi wamenikufuru, wamenikanusha, yeye akaniamini. Ndio mwanzo wenye kumwamini mtume katika wanawake, Mama Khadija. Awwalu man amana birrasul sallam minan nisa Khadija. Kwa hiyo aliniamini wakati watu wamenikanusha. Wasaddaqatni idh kadhabani an-nas, na akanisadiq wakati watu wengine wamenikadhibisha, yeye akanisadiq. Wawasatni bimaliha idh mana'ani an-nas, akanisaidia kwa mali yake wakati watu wameninyima kunisaidia. Warazaqani Allahu minha alwalad, Allah subhanahu wa ta'ala akaniruzuku watoto kutokana na mama Khadija. Kwa hiyo akataja sifa zake hizo. Qala wa hadha mithalun fil wafa'i minhu sallallahu alayhi wasallam lizawjatihi hatta ba'da wafatiha radhiyallahu anha. Huu ni mfano wa utekelezaji wa Mtume sallam haki za mke wake mama Khadija hata baada ya kufa kwake radhiyallahu anha. Mke mzuri, kama mke ni mzuri utamkumbuka na kumsifu, lakini kama mke ni mbaya utamkumbuka wapi? Hamjafahamu sio? Haya. Qala wa kana yas'adu sallallahu alayhi wasallam idha ijtama'at Aisha radhiyallahu anha bisuwaihibatiha. Alikuwa mtume pia anafurahika akikusanyika mama Aisha radhiallahu anha na marafiki zake. Wa kana yas'adu sallallahu alayhi wasallam idha ijtama'at Aisha radhiyallahu anha bisuwaihibatiha, alikuwa mtume anafurahika Mama Aisha anapokusanyika na marafiki zake, kama qalat radhiyallahu anha, kama alivyosema Mama Aisha radhiyallahu anha, kanat ta'tini sawahibi, walikuwa wakinijia masahiba zangu, fakunna yanqami'na an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakiingia kwa kujificha na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fakunna yanqami'na an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanaingia kwa kujificha kwangu, wanajificha na mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapita nyuma ya pazia. Fakana yusarribuhunna wa yursiluhunna ilayya, mtume alikuwa akiwatuma kwangu. Fakana yusarribuhunna wa yursiluhunna ilayya, ay yab'athuhunna wa yursiluhunna ilayya, akawa mtume ananituma, anawatuma kwangu, kuonesha kwamba pia alikuwa akiwafanyia wema masahiba hao wa mama Aisha radhiyallahu anha. Na taban walikuwa ni sahabiyat, watu wema, walikuwa ni watu wema, si marafiki wabaya. Ama marafiki wabaya, mume huwezi ukaruhusu mke wako awe na marafiki wabaya, bali utamwambia hawa fulani na fulani wasiingie katika nyumba hii, sababu anawajua pengine si watu wazuri. Na mtu anatakiwa akiwa na marafiki wabaya basi aepukane nao, aepukane nao marafiki hao wabaya, awe ni mume au ni mke. Sio mume ana marafiki wabaya au mke ana marafiki wabaya, la, Uislamu hausemi hivyo. Mtume anasema mathalul jalisi salih wal jalisi su kahamilil miski wa nafikhil kir, mfano wa rafiki mzuri na rafiki mbaya ni kama mwenye kubeba marashi na kama yule anayevivia vyuma. Mwenye kubeba marashi ndio rafiki mzuri, yule anayetengeneza vyuma ndio rafiki mbaya. Qala fahamilul miski, yule mwenye kubeba marashi, imma antabtaa minhu, ima utanunua kwake marashi hayo, au atakupa marashi hayo, au utapata kwake harufu nzuri. Ama huyu mwenye kuvivia vyuma, ima atateketeza nguo zako au utapata harufu mbaya. Ikiwa rafiki yako ni huyo mwenye kutengeneza vyuma, kuvivia vyuma na moto kila saa, unakwenda kukaa pale katika ile workshop yake, aidha atakuteketeza nguo zako au ukitoka pale utanuka harufu mbaya ile ya moto na vile vyuma. Huu ndio mfano wa rafiki mzuri na rafiki mbaya. Kwa hiyo Uislamu unamwambia Muislamu awe na marafiki wazuri, asiwe na marafiki wabaya. Rafiki zako ni wale salafiyat, rafiki zako wasiwe mubtadia wala hizbiyat, wasiwe wale, uwe na marafiki salafia kama wewe. Hivi ndivyo wanaosema Uislamu, kwa sababu yule rafiki mbaya haraka haraka kumpoteza huyu mzuri. Mara nyingi inakuwa hivyo. Rafiki mbaya mara nyingi anamghuru yule mzuri, na yeye mzuri anakuwa kama yeye mbaya. Alwaqfatu tasi'a tamashihi sallallahu alayhi wasallam wa sahruhu ma'a ahlihi, kutembea kwake Mtume sallam na kukesha kwake pamoja na ahli zake. Min husni muamalatihi sallallahu alayhi wasallam, katika uzuri wa muamala wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa tawaddudihi, na mapenzi yake, wa talatufihi, na upole wake. Almashyu ma'a zawjatihi laila, ni kutembea pamoja na wake zake usiku. Hii ni katika muamala wake mzuri na ni katika mapenzi yake na huruma zake kwa wake zake. Almashyu ma'a zawjatihi laila, kutembea pamoja na wanawake zake usiku. Wasaharu ma'ahunna ahyanan, na kukesha pamoja nao mara nyingine. Kama jaa fi hadithi Ali ibn al-Husayn anna Safiyata zawja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbarathu annaha jaat ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam tazuruhu fi i'tikafihi fi al-ashr al-awakhir min Ramadan, kama ilivyo katika hadithi ya Ali ibn al-Husayn kwamba Safiya, mama Safiya Mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuelezea kwamba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tazuruhu, anamzuru Mtume, fi itikafihi, katika itikafu yake, fil ashri al-awakhir min Ramadhan, katika kumi la mwisho la Ramadhani. Itikafu ni msikitini. Mtume alikuwa msikitini, Mama Safia akaja kumzuru mumewe Mtume sallallahu alaihi wasallam pale msikitini. Qala fatahaddathtu indahu saa, nikazungumza na yeye kiasi cha saa moja. Thumma qamat tanqalibu ay tarji'u ila baitiha, kisha akasimama Mama Safia kurudi nyumbani kwake, akasimama kurudi nyumbani kwake usiku huo. Faqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma'aha yaqlibuha, Mtume sallam akasimama pamoja na Mama Safia anamshindikiza kurudi naye, kumrudisha nyumbani. Hatta idha balagat baba almasjid inda babi Ummi Salama, mpaka alipofika mlango wa msikiti, katika mlango wa Ummi Salama. Msikiti wa Mtume ulikuwa na milango mingi na kila mlango una jina lake, babu salam, babu kadha, babu kadha, mpaka sasa hii yapo majina hayo. Marra rajulani, wakapita watu wawili katika Ansar, masahaba wa Madina. Marra rajulani min al-ansar, wakapita watu wawili katika masahaba wa Madina. Fasallama ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakampa salamu Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahum, Mtume akamwambia, ala rislikuma, taratibuni, innama hiya Safiya bintu Huyay, huyu ni Safiya bintu Huyay, msifikirie kwamba ni mwanamke mbali, si katika wake zangu, huyu ni Safiya bintu Huyay. Yani Mtume alijua mawazo waliokuwa nayo masahaba wale wawili kwamba walimdhania Mtume vibaya. Mmefahamu? Walimdhania Mtume vibaya, ndio Mtume akamwambia ala rislikuma, taratibuni, innama hiya Safiya bintu Huyay, huu ni Safiya bintu Huyay, mmoja katika wake zangu. Faqala, wakasema subhanallah ya Rasulallah, yani jambo la kustaajabu, Subhanallah ya Rasulallah. Wakabura alayhima, likawa kubwa jambo hilo kwao. Ay hadha alqawla min rasulillahi sallam, kauli hii ya Mtume sallam ikawa kubwa kwao masahaba wale. Fakaifa yashuku ahadun fihi, vipi mtu anamtilia shaka Mtume kwamba labda ana mwanamke mwingine si katika wake zake? Fakaifa yashuku ahadun fihi, vipi mtu anamtilia shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam? Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, inna ash-shaytana yablughu min al-insani mablagha ad-dami, shetani anafika kwa mtu pale inapofika damu yake. Inna ash-shaytana yablughu min al-insan mablagha ad-dami, shetani anafika kwa mtu pale mahali inapofikia damu, kama ile hadithi nyingine aliyosema Mtume, inna ash-shaytana yajri min ibni adama majra dami, shetani anapita kwa mwanadamu zile njia za damu, zile njia za damu ndipo pia njia hizo anapitia shetani katika mwili wa mtu. Sasa mtu asitie akili yake kwamba aingia vipi shetani katika njia za damu. Hapana, ni hadithi sahihi, lazima tuzikubali, lazima tuzikubali, kwa sababu Mtume hatamki kwa hawa za nafsi yake. Anayotamka Mtume ni nini? Ni wahi min Allah, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hatamki kutokana na hawa za nafsi yake, isipokuwa ni wahi aliyofunuliwa na Allah. Kwa Mtume anasema inna shaitana yablughu min al-insani mablagha dami, shetani anafika kwa mtu pale mahali inapofika damu. Na ndiyo maana watu wengi wanaghuriwa na kushawishiwa na shetani. Usipomtaja Allah, usipokuwa unakithirisha kumtaja Allah, shetani anaingia na kukutia wasiwasi na kukutia mawazo mabaya, kwa sababu ya kuacha dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana ameitwa huu alwaswas alkhannas. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas.
Nataka hifadha kwa Allah, Mola wa watu, mfalme wa watu, Mola wa watu, na shari ya shetani mwenye kurudi nyuma akimtaja mtu Allah. Alwaswas ni shetani, alkhannas mwenye kurejea nyuma ikiwa mtu atamtaja Allah. Lakini kama mtu hamtaji Allah, ameghafilika na dhikrullah, shetani yule anamuingia mwanadamu na kuingia kale katika zile zile njia za damu na kuweza kumtia mawazo mabaya mwanadamu. Shetani ni adui, Allah ametuelezea katika Qur'ani katika aya nyingi, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Inna shaitana lakum aduwwun, shetani kwenu ni adui, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mumfanye kwamba ni adui wenu. Kwa sababu gani? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, shetani anawafanyia dawa na kuwalingania wale wafuasi wake wawe ni katika watu wa motoni kama yeye. Ndio dawa ya shetani. Dawa ya shetani anawafanya watu waingie katika maasi ili waende motoni kama atakavyokwenda yeye motoni, na watu wote atawafanya hivyo. Anakusudia kuwafanya hivyo watu wasimtii Allah, wamtii yeye. Na tabana mtu asipomtii Allah amemtii shetani, akimtii Allah amemwasi shetani, lakini akimwasi Allah moja kwa moja amemtii shetani. Kwa ndio maana mara kwa mara Mtume anatufundisha katika kila mara, kila mahali kuna dhikri, kila mahali kuna dhikri. Ukiwa peke yako umtaje Allah, ufanye istighfar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, sababu shetani kila unavyokuwa peke yako ndivyo anavyozidi kukutawala. Kwa jambo la dhikrullah, kumtaja Allah mara kwa mara ni kwa maslahi yetu, mbali ya kwamba ni sunna tuna thawabu, lakini pia ni kumfukuza shetani. Hii kumtaja Allah ni kumfukuza shetani, kama ilivyokuja katika hadithi. Adhana inapoadhiniwa, muadhini anasema Allahu akbar, Allahu akbar, shetani anatoka mbio na huku anashuta. Kwa kuogopa nini? Kuogopa jina la Allah. Akishamaliza adhana yule muadhini, shetani anarudi pale msikitini. Akianza ikama anakimbia tena. Ikishamalizika ikama anaingia msikitini na kuwatia mawazo sasa watu, kuwapunguzia swala. Wale waliokuja msikitini, kuna shetani maalum anaitwa Khinzab, anaingia msikitini na kuleta tashwish na mawazo kwa watu. Mtu unafikiria iftari, unafikiria nyumbani, tayari swala yako imepungua thawabu. Mashetani hawa. Usipomtaja Allah tayari shetani anakutawala na kukushawishi na kukutia mawazo mabaya. A'adhana Allahu wa iyyakunna minash shaitani rajim. Idhan inna ash-shaytana yablughu minal insani mablagha ad-dami, shetani anafika kwa mtu pale mahali inapofika damu. Wa inni khashitu an yaqdhifa fi qulubikuma shay'a, Mtume anawaambia masahaba wale wawili, mimi naogopa kutia kitu katika nyoyo zenu huu shetani. Wa inni khashitu an yakdhifa fi qulubikuma shay'a, na mimi naogopea kukutia kitu, kukutieni kitu katika nyoyo zenu huu shetani akakutieni mawazo mabaya mkanifikiria mimi vibaya. Ndio maana Mtume haraka haraka akamwambia ala rislikuma innama hiya Safiya bintu Huyay, si mwanamke mwingine kando, ni mke wangu. Wajaa inda al-Bukhari kadhalik, imekuja kwa al-Bukhari hivyo hivyo, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana bil-layli sara ma Aisha yatahaddathu maaha. Mtume sallam alikuwa usiku anatembea na mama Aisha, anazungumza naye. Kwa ni jambo la jawaz, jambo la kujuzu mtu kutoka na mke wake wakenda mahali usiku, ni jambo jaiz alilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia linaleta uwiano na mahaba baina yao.